Sana kwa kutuletea naibu waziri Mheshimiwa Profesa Manya. Profesa Manya tumefanya naye kazi pale wizarani akiwa mtendaji wa Tume ya Madini kwa muda wa miaka 3. Ni mtu mwenye weledi mkubwa, mtu anayejua sekta ya madini, mjiolojia aliyebobea, alikuwa mwalimu chuo kikuu. Na kwa kweli katika mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika, Profesa Manya ana mkono wake kwenye kuyatenda. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuwekea mtu muhimu sana ambaye kwa kweli atatuongezea kasi ya kwenda mbele ili kuifanya sekta ya madini iweze kukua zaidi. Tunazo changamoto ambazo kwa kipindi hapa zimejitokeza, utoroshaji wa madini. Hili jambo ambalo tunaenda nalo kwa spidi sasa kuhakikisha kwamba utoroshaji wa madini unakuwa historia kwenye nchi yetu. Na naomba nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba wadau wote wanaojihusisha na shughuli ya madini nchini, wachimbaji wa madini, wafanyabiashara wa madini, wale wote wenye nia ya kutorosha madini, kama nilivyowahi kuambia huko nyuma, hizo zama zimepitwa na wakati. Kwa kweli mtu yote anayetaka kutorosha madini kwenye nchi hii anatafuta vitu viwili. Nilishawaambia anatafuta umaskini, anatafuta na jela. Na sisi kama serikali tusingependa kuona watu wetu ambao tunatamani wa mabilionea wanaishia kwenda jela. Wafate utaratibu, hakuna kitu ambacho wamekihitaji hakipo. Wachimbaji wa madini waliomba kupunguziwa kodi mbalimbali, Mheshimiwa Rais aliziondoa. Wachimbaji wa madini hawakuwa na mahali pa kuuza madini yao, Mheshimiwa Rais akatuelekeza masoko yamejengwa nchi nzima. Wakitaka export permit leo haichukui masaa mawili na kumeshapata vibali vyote, unasafirisha kwenda nje ya nchi. Mifumo imewekwa, lakini wako watu wachache ambao bado hawaridhiki na hali hii, wanataka kuendelea na vitendo hivyo. Nataka niwaambie wasiendelee na jambo hili kwa sababu kwa vyovyote vile hawatafanikiwa. Narudia kusema hawatafanikiwa na wala hawatatoboa kabisa kwa namna ambavyo tunaenda kusimamia mambo haya. Rais alielekeza Wizara ya Madini mambo kadhaa ya kwenda kufanyia kazi, pamoja na kuwatengea maeneo ya kuchimba, lakini jambo jingine alilosisitiza ni wachimbaji wadogo kupatiwa mikopo. Ni jambo ambalo jana tu wakati nikiwa ofisini niliwaambia tuanze kuliangalia namna gani tutafanya utaratibu wachimbaji wetu waweze kupatiwa mikopo kwa ajili ya kununua vifaa ili waweze kuchimba kwa urahisi zaidi. Lakini sio hilo tu, hata kuwafanyia utafiti kwenye maeneo ambayo wanaenda kuchimba. Tunataka wachimbaji wetu wahame kwenye uchimbaji wa kubahatisha, wachimbe kwenye uchimbaji ambao ni wa uhakika zaidi. Mtupe muda ili jambo tutakuja na mkakati wake, baadaye litakaa vizuri.